Kwamba ni muda wa viongozi wa serikali kurahisisha na kusaidia biashara ambayo inawasaidia wawekezaji kuweza kuactivate zaidi mfumo wa biashara zetu hapa nchini. Kukiwa kuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kukwamisha hili, maana yake wafanyabiashara na wawekezaji wanaweza kushindwa kufanya biashara, na kiwanda hiki kikifungwa, maana yake tutakuwa tumefunga ajira za watu wengi sana kuliko hata pato la kawaida la taifa. Kwa hiyo nikuwape hongera sana wawekezaji ambao wamewekeza kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo tunahitaji pia katika mahusiano kati ya kiwanda na jamii yawe ni makubwa sana, na sisi tutaendelea kuprovide nyenzo zote za uwekezaji kama vile usalama, ujenzi wa barabara, miundombinu ya umeme.
Kwa kweli sisi hapa hatuna changamoto kubwa zaidi ni barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna wakati mgumu sana katika biashara yetu, kwani mvua inapokuwa imenyesha barabara haipitiki, wateja hawaji kuchukua mali zao, wala sisi hatuwezi kupeleka mali kwa wateja. Kwa hiyo kilio chetu mkuu wa mkoa umefika hapa, tunajua kitasikika, kwa sababu sisi kila siku ni kilio, na wawekezaji kikubwa wanalipa kodi, wanatengeneza nondo, lakini bahati mbaya sana inafika kipindi hata mwekezaji mwenyewe hawezi kuingia eneo la kiwanda kwa sababu barabara inajaa maji kabisa.
Katika barabara yetu ya Moshi Mvuke hii hapa tunaitambua katika mtandao wetu na tunayo mikakati ya kuweza kuitekeleza, na kwenye bajeti yetu tunayoanza mwezi wa 7 tumeweka katika mpango wa matengenezo ya kawaida. Lakini tunatambua ile eneo lote la viwanda lina mahitaji makubwa, ambapo kuna magari makubwa ya kubeba mizigo. Kwa hiyo tumeanza usanifu wa barabara zote za viwandani ili tuweze kuzijenga kwa kiwango cha zege. Huo ndio mpango wetu kwa wakati huu.